Oh, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninabarikiwa sana leo niko Makete, Pastor Nyundo. Watu wengi hawamjui Kipango. Wanadhani Kipango yule aliyeimba nyimbo nzuri sana ambazo zimetikisa Tanzania. Ati vikuilanga kwa ngolo vikuilanga. Watu hawamjui. Yaani afu ameimba kwamba ati mjomba wai wai kwa Dokta Mwambali.
Wai wai kwa Dokta Mwambale.
Nyingine unaikumbuka inasemaje mjomba?
Pali kaburi ya baba Kameli la Mapere.
Kwa likaburi la baba kamili ya Maperere, lakini zinavuma sana na zinaenda kutrend, ziko vizuri sana. Huyu ndio baba Kipango, huyu ni mjomba wangu, sio najipendekeza. Mimi hapa mamangu ni Chaula, huyu hapa ni mjomba wangu, yani damu moja. Au mjomba uita keki hapa, uita keki abantu biholola hapo mu YouTube kufuatilia.
Ni kweli vita ukipangwa aswe, lakini bado ukuswa kundi la mpango wa kufa ni pale pale, lakini bado sijafa.
Ndio hajafa. Basi tunashukuru sana. Mimi ni mchungaji naitwa Pastor Nyundo. Tupo na mjomba wangu, nampenda sana mno mno mno. Sitamani mtu yeyote amguse kwa lengo la kumjeruhi, lakini namuombea Mungu amuongezee miaka sana ya kuishi. Na mimi ni mjomba wangu yani mno.
Asante sana.
Sasa ameimba nyimbo nzuri zimetikisa hii nania, zimetikisa Njombe, zimetikisa mikoa mbalimbali. Yaani kuna wakati wengine watu wanasema Kipango Kipango Kipango. Yaani ameimba vigwera ngorove vigwe. Yuko vizuri. Neno moja babu, waambie wajukuu hapo, upo na mjomba hapa. Karibu.
Hapa nipo na mjomba wangu Pastor Nyundo.
Pastor Nyundo.
Tunaongea machache kwa sababu yeye ni mchungaji, mimi ni msanii.
Ndio. Ndio. Na mimi naimba saizi.
Vizuri sana, tuachiane.
Ananiambukiza upako jamani. Ananiambukiza upako na mimi nitakuja kuwa maarufu.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Ananitabiria kwamba nitakuja kuwa maarufu na mimi napokea upako mjomba, napokea upako mjomba.
Ndio, ndio.
Mungu akubariki sana mjomba, na mimi nakupenda sana.
Nashukuru sana,
Tuko Makete, tuko Makete hapa, tulikuwa tumekuja, kulikuwa na jambo limetokea, lakini nampenda sana mjomba wangu Kipango.
asante sana. Sawa kabisa. Ndio, ndio.
Neno la mwisho wanakusikiliza ili tuweze kuaga. Gari ile pale imekuja kutuchukua pale juu, ile pale unaiona, ile ndio imekuja kutuchukua Pastor Nyundo, lakini nipo na hapa na mjomba Kipango. Neno la mwisho mjomba Kipango.
Neno la mwisho ni kwamba wanaotusikiliza na watakia maisha mema, pia wao wanitakie maisha mema.
Ndio. Jamani, muombeeni awe na miaka mingi, awe na miaka na mia na kitu huko, tuendelee kumfurahia. Unajua thamani ya mwanadamu haionekani pale anapokuwa mzima, lakini anapoondoka watu wanalia sana.
Na ndio, ndio.
Jamani, tumuombee awe na uzima wa kutosha baba Kipango, mjomba wangu. Pastor Nyundo, mimi ni mjomba. Mungu akubariki sana.